Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri kupata kukutana tena tukawa tumeswali pamoja na tukabaki kidogo ndani ya msikiti kukumbushana mawili matatu. Leo napenda tukumbushane, na inshallah iwe ni mtiririko kidogo, kila tukipata fursa tukumbushane umuhimu wa imani billah, kumwamini Allah na jinsi Allah alivyoonyesha umuhimu ule, akawa amejitangaza sana kwenye Qur'ani, ametuonyesha dalili nyingi za uwezo wake, huruma zake, mapenzi yake, na Mtume akawa ameifanya kazi hii ya imani tu billah kwa miaka 13 ndani ya maisha akiwa Maka, miaka 13. Qur'ani inashuka, ni matangazo ya Mungu, watu wamwamini Allah kwanza. Miaka 10 iliyobaki ikawa ndio miaka ya kufundisha sheria na kutekeleza na dola na nini, lakini miaka 13 kumwamini Allah tu. Tunaanza leo kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, yeye akiwa bado kijana dogo mdogo tu, bwana mdogo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anamuita, anamwambia ya ghulam, he kijana, kwa lugha yetu nyepesi, yani kama vile kwamba bwana mdogo, unasikia, yuko naye karibu hivi, anamwambia ihfadhillah. Alimwambia inni uallimuka kalimatin, nitakufundisha maneno yashike vizuri. Akaanza maneno yenyewe akamwambia ihfadhillah, mchunge sana Allah, yani kama vile kumwambia chunga sana mipaka ya Allah, chunga vitu ambavyo Allah ameviamrisha, kuwa makini navyo, nenda navyo vizuri. Ukifanya hivyo, yahfadhka, Allah naye atakuchunga sana, atakujali kweli kweli Allah. Akarudia tena akamwambia ihfadhillah, chunga mipaka ya Allah, mchunge Allah, chunga taratibu zake. Ukifanya hivyo, tajidhu tujahak, utamkuta Allah yuko mbele yako. Lugha nyepesi sana, utamkuta Allah yuko mbele yako, Allah asiyeonekana, asiyeonekana. Allah haonekani, lakini Allah anaonekana kwenye akili. Kwenye akili Allah anaonekana. Anaonekana vipi? Si zile sifa zake anazozitaja. Akishakutajia sifa zake, Allah ndio huyu. Kwa hiyo ukimchunga Allah kisawasawa, utamuona Allah yuko mbele yako. Akamfundisha kitu kingine, akaendelea, idha saalta, ukiwa na maombi ya kuomba, fasalillah, muombe Allah. Mwana mdogo anafundishwa hivyo ndani ya moyo wake ajenge, muombe Allah. Weka akilini mwako kwamba Allah ananisikia, ananiona, atanijibu. Na ndivyo alivyojitangaza Allah. Ametuambiaje kwenye Qur'an? A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata dai, naitikia mwito na maombi ya mwenye kuniita na kuniomba, idha daani, pindi akiniomba. Lakini alitoa maagizo mbele, falyastajibu li, nao waja wangu waniitikie. Sasa leo kwa kutokujua sifa za Allah huku kumuitikia, sisi ndo tunakuwa wazito. Sisi tunataka tumuombe, lakini sisi hatumuitikii yeye, tunamuita yeye, yeye akituita hatuitikii. Wengi shida iko hapo. Sasa wakifundishwa watu tangu wadogo kumtambua Allah hivi kama anavyofundishwa Abdullah bin Abbas, watakuwa wanamchunga Allah na watamuitikia kweli, na wakimchunga wakimuitikia Allah naye atawaitikia, watamkuta yuko mbele yao. Akamwambia hivyo, ukiomba muombe Allah. Hapa Mtume kwani anatuambia sisi tusiombane shida zetu? La hasha, sio hivyo. Lakini jenga kwenye akili, huyu unayemuomba shida yako, huyu ni kama wewe, muombe kwamba yeye ni agent wa Allah tu, ametumwa kwako, unamweleza, lakini mtendaji ni nani? Ni Allah. Kwa Kwa sababu huyu ndiye atakayemwezesha yeye kukufanyia au asikufanyie. Lakini akili ya Allah ikiwa haipo, utamtegemea yeye mia kwa mia unayemuomba. Kesho amekufa kabla hajakutekelezea, unasema aya, sasa mimi nitafanyaje sasa? Unaona bwana, jamaa alikuwa ameshaniahidi amekufa. Oh, umemtegemea yeye, umemtegemea mayiti. Vipi? Ulikuwa umtegemea Alhayyul Qayyum, aliye hai daima. Ndio mafundisho haya Mtume akawa anayatoa kwa watoto bado vijana mapema. Idha saalta fasalillah, ukiomba muombe Allah. Kwa hiyo haituzuii sisi kusaidiana wala kuombana, lakini bado mategemeo yako, huyu ni wakala tu wa Allah, huyo unayemtaka kusaidia. Kama vile alivyotuambia Nabii Ibrahim alayhi salam kwenye akituongoza namna ya kumtegemea Allah, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfini, karekodiwa kwenye Qur'ani, nikiugua anayeniponesha ni Allah. Lakini Allah hashushi dawa akakupa hivi, si ndio? Tunakwenda hospitali tunamueleza daktari matatizo, si ndio hivyo? Sasa je, tusiwaambie matatizo yetu madaktari? Hapana, mwambie daktari asikilize ugonjwa, atakupa dawa zinazofanana na ugonjwa huo, lakini mponeshaji ni nani? Ni Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Kwa hiyo yeye ndiye wa kutegemewa, sio mtu akiwa hamjui Allah anamwambia dokta, nimekuja hapa, mategemeo yangu ni wewe tu, au nimemleta mgonjwa wangu huyu bwana, tunakutegemea. Sio mnamtegemea yeye, yeye muelezeni lile shida, ile shida ile, na yeye anajua ugonjwa huu tiba yake ni hii, lakini wa kutegemewa kuponesha ni nani? Allah. Haya ndio mafundisho ambayo tunatakiwa tuwe tumeweka kichwani na tuwafundishe watoto wetu. Akamwambia wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Ndio hiyo wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapokuwa ninaugua mimi atakayeniponesha ni Allah, ndiye msaada wa kumwomba yeye. Sababu zote nifuate, lakini mtendaji ni Allah. Allah ametuwekea sababu za kufikia kwenye mambo tunayoyataka, lakini wakati huo tukizifuata sababu tunamwambia Allah, nifanyie hivi. Ndivyo inavyotakiwa. Nafukua ardhi, nachimba na jembe langu, naingiza mbegu, si ndio hivyo? Nikishaingiza mbegu nategemea mvua, ni ya Allah. Upepo mzuri ni wa Allah. Atakayelinda panya wasije kufukua zile mbegu ni nani? Ni Allah. Unaweza ukazifikia zote, Allah akaleta panya huko akazifukua zote akazila zile, lakini Allah ndiye ameziachia, yeye ndiye wa kutegemewa. Upepo ukaja mzuri, jua likaja zuri, mvua ikaja nzuri, mpaka ukavuna. Wa idha sta'anta, akamwambia ukitaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Akamwambia jingine, wa'lam, na ujue, kijana mdogo anaelezwa maneno haya, ujue anna al-umma law ijtama'at, kama watu wote wangejikusanya kwa lengo ala an yanfa'uka bishai'in, kwa lengo la kwamba wanataka kukunufaisha kwa jambo, wakufanyie jambo likufae, lam yanfa'uka, wasingeweza kukufaa chochote, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, ila kwenye hilo jambo ambalo Allah ndilo alilokuandikia. Kama hilo lilikuwa sio lako, hata wafanye nini, hilo haliji. Ndivyo sivyo? Wanaweza kukupangia wakakupangia wakakupangia, wewe kumbe umebakisha siku mbili za kuondoka, umeondoka tu. Wakakupangia yule agent mkubwa aliyepewa akufanyie, akaondoka yeye, lililopangwa lote limekwisha. Sawa sawa. Kwa hiyo kama watu wangejikusanya kwa ajili ya kunufaisha kwa jambo, watu wote hawatoweza kunufaisha ila lile ambalo Allah ndilo alilolipanga kwako, aliloliandika. Wa inijtamau, na kama wangejikusanya ala an yadhuruka bishaiin, kwamba ili wakudhuru kwa jambo, huyu lazima tumfanyizie huyu, wamejipanga tumfanyizie, tumfanyizie, nani atasimamia? Wewe. Haya, amepangiwa yeye ndo afanye afanye, watu wameshamaliza kila kitu. Mfanyaji mkuu kashikwa na tumbo la kuendesha tu, wala hajafa kama Mungu amempa tumbo la kuendesha, atatingwa na lake au atatingwa na lako? Lazima atingwe na lake. Kesi imekwisha, watu wanangojea nini matokeo nini? Hakuna. Yule aliyepangiwa si hayupo, ametingwa. Utaanza kulalamika, Mungu hakumpangia huyu kufanyiwa hivyo.
Hawatoweza kufanyia chochote kukudhuru, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaika, ila kwenye jambo ambalo Allah alikwisha liandika kwako, hili kwamba ni lako, liko dhidi yako, likupate kweli. Mwisho akamwambia rufiatil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu zimeshanyanyuliwa na mbao zimeshakauka za maandiko yetu. Yaani ile kalamu kubwa ile ya Lauhil Mahfudh imeshaandika kila kitu kwenye Lauhil Mahfudh kipo. Hata hizi kalamu ndogo ndogo za malaika wetu wanapotuandikia matumboni hao, kwa sababu kabla ya kuzaliwa sana kuja malaika anatuandikia mambo yetu ya maisha, ndivyo sivyo? Huyu anapoandika yeye anakopi tu kutoka kule na kupaste kwenye daftari lako wewe, lakini zetu zote ziko. Sasa hata hizi nazo zishakauka, ameshakopi amesha paste la kwako, la yule, la yule, tayari kila anayezaliwa tayari imeshachukuliwa kule, imeandikwa, kesi imekwisha. Wajafati suhuf, nyaraka zile za kuandikia zimeshakauka tayari, usiwe na wasiwasi. Kama mtu anajengwa hivi kumjua Allah namna hii, huwa hatishiki. Anaona hivi vitu vilivyoko katika ardhi hivi ni rafiki tu, vimeletwa hivi katika msaada wa maisha yake. Ikiwa kuna jambo ambalo ni Mungu amelipanga, ndio hilo ni lake, umepangiwa, na likipangwa kwake ambalo yeye ameliona ni madhara, ni mtihani, ni mtihani tu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum, ndio Allah anavyosema, tumevifanya vyote vilivyoko katika ardhi ni pambo la ardhi, linabluwahum, ili tuwapime tu, tuwape mtihani, ayyuhum ahsanu amala, nani atafanya vizuri. Ndio hivyo. Kwa vitu vyote ni rafiki tu, tumepangiwa. Mungu anataka tuendeshe vipi, basi hakuna shida, sio kwamba ni madhara. Hata simba ni rafiki tu, lakini ukienda katika mazingira ambayo sio, ndio wewe utamwona ni, lakini kama mazingira ndiyo, wewe una shughuli zako na na shughuli zake. Ni viumbe ambao wamepangwa tuishi pamoja, kila mmoja amtumikie Allah kwa namna yake. Mtume akataka kujenga hii taswira ijengeke kwa vijana. Sasa sisi tukiwasahau vijana, tukawa hatuwazindui mapema leo hii kumjua Allah wako naye, wachunge mipaka yao kwa Allah, hili linakuwa ni tatizo baadaye, linakuwa tatizo. Tutawafundisha vijana elimu kubwa mpaka kijana anatoka ni dokta, anatoka ni engineer, anatoka ni nani sijui, lakini hakufundishwa kitu katika kumjua Allah. Huyo anakuwa ni bomu tu, hana rahma, hana chochote, hana kitu, hajitambui kama yeye pale ni agent wa Allah wa kutumika, hajui, anajiona ile power alionayo ni ya kwake, ujuzi alionao ni wake yeye wa kufanya anachotaka yeye. Haogopi rushwa huyo, haogopi chochote. Kwa sababu nini? Hakumjua Allah kwamba anamkagua. Anaweza kuiogopa kamera mara moja zaidi kuliko kumwogopa Mungu. Ah, leo kamera inanikagua, lakini kamera akijua ameweza kuziba na gundi tu, atafanya chochote. Si wangapi wanafanya utaalamu huo? Au anakuwa mtaalamu wa IT vizuri, anajua nitacheza nazo hizi. Akishacheza na kamera haogopi kumdhulumu mtu. Lakini mtu anayemjua Allah kisawasawa huwa hatishiki kuna kamera hakuna kamera. Kwa nini? Kuna sifa za Allah anazijua, kuna jina la Allah ambalo anatakiwa kuishi nalo katika maisha. Allahu Raqib, miongoni mwa sifa zake Raqib ni jina lake katika majina 99. Sawa sawa, eh? Yaani Mtume alituambia inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99, miatan illa wahida, mia ila moja. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti ataingia peponi. Kuyadhibiti hapa sio kushika namba ukawa umejua namba 99 unaweza kuyatamka, ni kwamba haya majina tunaishi nayo ndani ya maisha yetu. Kuna majina tunakwenda nayo. Hapa mimi nilikuwa nimetatizika, lakini sinamjua Allahu Rahim. Ya Rahim, ya Rahim, irhamni ya Rahim, e Rahimu, ya Rahman, ya Rahim, irhamni. Ewe mwenye majina haya Arrahman Rahim, mwenye huruma, nihurumie. Kwa hiyo kwa leo tuishie na hadithi hii, tupate fursa nyingine tuondokee tena kuona Allah amejitangaza sana kumjua kwa majina yake haya 99, sifa zake hizi, ili tuwe tunaishi nazo. Ndio kudhibiti huko, kwa umeyatambua, unaishi kwa majina hayo, unamuona sifa zake, unamjua ukali wake, ili tuweze kumwabudu tukiona tunampenda na huku tunamwabudu tukiwa tunamwogopa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.